Ndio maana leo nimefikia maamuzi ya mwisho, nimemsimamisha kazi mkuu wa idara, na sio kumsimamisha, hatua kali zitafuata dhidi yake, kwa sababu anajua tulikotoka mpaka tulikofika. Na
Nikushukuru sana mwanahabari. Kubwa tunalo eneo ambalo lilikuwa ni shamba lililofutwa hati yake na Mheshimiwa Rais na kurudishwa kwenye halmashauri ya Mtwara kwa ajili ya kupangiwa matumizi. Ndilo eneo ambalo utakuta kipo kiwanda cha saruji cha Dangote. Kwa hiyo kwa sababu tumeshaweka pale kiwanda na tayari eneo lile kwenye master plan ya Mtwara manispaa inayounganisha na Mtwara vijijini tumeshalitenga kama ni eneo la viwanda. Kwa hiyo tukawa tumeielekeza halmashauri kuweza kuandaa mchoro kwa ajili ya kutoa maeneo ya viwanda na huduma kwa ajili ya viwanda hivyo. Kwa hiyo wakati tunaagiza hayo, tayari halmashauri ilikuwa imeshaanza kulipima lile eneo na kwa wamepima viwanja zaidi ya 380 kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini ukiangalia ule upimaji wa viwanja vile hauendani na mahitaji ya sasa ya viwanda, kwa sababu alipima viwanja vidogo vidogo na alikuwa na mkakati wa kuviuza kwa njia hii ya kawaida. Tukasema hapana, hapa sasa ni mji na tunategemea kuendeleza mji wetu, kwa lazima turudie tufanye mapimo yanayoendana na mahitaji ya viwanda vya sasa. Kwa hiyo kwa kushirikiana ofisi ya mkuu wa mkoa, watu wa National Housing pamoja na wao wenyewe halmashauri, tukaandaa mchoro wa eneo lile kwa ajili ya kuuza kwa wawekezaji mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Hasa leo kilichonishangaza na kuniudhi zaidi kwamba hatua zote hizo tumeshazimaliza na tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kutangaza eneo lile, bado mtendaji ambaye anajua tulikotoka mpaka tumefika anawadanganya waheshimiwa madiwani kwamba kuna viwanja 380 na viko tayari kwa ajili ya kuuzwa ili halmashauri iweze kukusanya mapato ya ndani, kitu ambacho si kweli, kitu ambacho tulishakitolea maagizo na mtekelezaji ni yeye. Na kwa sababu mlolongo mzima mpaka tumefika hapo, nilikuwa najua unapata upinzani mkubwa kutoka kwake kama idara, kama mkuu wa idara. Kwa hiyo na mimi najiridhisha kwamba tatizo ni yeye, kwamba hakubaliani na haya ambayo sisi tunamwelekeza kwa ajili ya kuelekeza mji wetu katika kuwa mji wa viwanda. Kwa hiyo maamuzi haya yanastahili kabisa kwake. Leo kukaa naye au kumuita na kumuuliza jambo hili ni zaidi ya mara tano. Maagizo yangu nimeshayatoa kwa maandishi zaidi ya mara tano. Nilishawahi kwenda kwenye baraza na nikatoa ufafanuzi wa hili jambo, lakini nashangaa yule ambaye namwagiza ambaye ndio mkuu wa idara anawarudisha madiwani kana kwamba hakuna jambo ambalo limefanyika. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu ya kuchukua hatua. Na kwa kweli nimeendelea kuchukua hatua na sitarudi nyuma. Kwa hiyo baada ya kuweka vipimo, mapimo mbalimbali, wanaweka majengo ya kufikirika ambayo tunatamani kesho yawe kama hayo. Kazi hiyo imeshafanyika, na ukienda kuiangalia kitu kinachoitwa Mtwara Industrial Park, unaiona kabisa picha ya Mtwara Industrial Park ambayo tunaitegemea kuwepo. Sasa leo nakuwa nashangaa tena tunarudi kana kwamba hilo halikufanyika, tunaenda kuuza viwanja 380. Kwa hiyo ndio unakuta wakati mwingine wataalamu wetu ukute saa hizo wameshauza viwanja kwa baadhi ya watu, sasa wanashindwa kurudi nyuma kwa sababu wameshaanza kuchukua hela za watu. Kwa hiyo nilichowaambia, kama wana hela wamechukua za watu warudishe. Mimi ninachotaka pale tufanye kitu cha kisasa, kitu cha kisayansi. Mtu yote akiona aone kuna watu wazima wamekaa hapa, wametumia fursa ambayo wamepewa na Mheshimiwa Rais ya kufuta eneo hili, kulipanga vizuri na kulitumia kwa na matumizi yanayoendana na mahitaji ya sasa na yawe matumizi endelevu ya eneo husika.